Sasa niende moja kwa moja. Mheshimiwa Spika, tuna mradi ambayo imekuwa ikizungumzwa hapa na waheshimiwa wabunge juu ya miundombinu katika miji 45. Na katika miji 45 na Makambako ni mji imo. Na wamekuwa wakijibu kwamba mikakati na michakato inaendelea. Tunaomba michakato inayoendelea waimalize haraka ili kusudi tuweze kupata Makambako soko kubwa zuri, tupate barabara ambazo zitaletwa na huu mkopo ambao fedha zinatolewa na Benki ya Dunia. Lakini Mheshimiwa Spika, wamezungumza hapa wenzangu juu ya afya, na mimi naungana mkono kwamba kwenye afya kuna changamoto, hasa upande wa bima. Watu wanashindwa kujiunga na bima za afya ni kwa sababu wakienda kwenye matibabu hawapati madawa. Kwa hiyo tunaomba sana ili watu tupate wengi wa kujiunga na bima ya afya, tupeleke dawa hususani na jimbo langu la Makambako. Mheshimiwa Spika, tuna zahanati tatu pale Makambako ambazo zilitengewa fedha shilingi milioni 150. Umi unajua na wasaidizi wako, tunaomba fedha hizi ziende ili wananchi wale kwa zahanati ambazo tumeshawaambia shughuli hizi ziweze kukamilika, ziweze kuwahudumia wananchi wa Makambako. Elimu. Kwenye elimu, Mheshimiwa Spika, kwenye bajeti hapa inaonyesha mtaongeza sekondari za kata katika nchi hii. Niombe na mimi kwenye jimbo la Makambako kata mbili hazina sekondari. Kata hiyo ni Kitisi, kata ya Mwembetogwa. Tunaomba tupate fedha ili tuweze kujenga sekondari katika kata hizo. Wamezungumzia sana wenzangu swala la TARURA, na mimi naungana mkono. Nina barabara pale ya kutoka Makambako Mlowa kwenda Kifumbe Mutanga ambayo inakwenda kukutanisha na Lupembe kule. Tunaona kwamba TARURA fedha ambazo wanatengewa ni kidogo sana. Amezungumza jana mbunge mwenzangu mmoja hapa, ili kuongeza mfuko huu tufanye kama tulivyofanya kwenye mfuko wa maji na kwenye mfuko wa TANROADS, tuongeze angalau shilingi 100 kama walivyochangia waheshimiwa wabunge jana kwenye simu, tutaongeza mfuko huu, lakini tuongeze hata kwenye mafuta shilingi 50 50, itaongeza mfuko huu kuwa mkubwa ambao barabara zetu zitatengenezwa vizuri. Na hata mjini Makambako tuna barabara pale moja ya mjini pale inayopitia Goligota ilitengenezwa lami kilomita 1, imebaki kilomita 1 na kitu. Niombe Umi kupitia TARURA barabara hii iishe. Sasa Mheshimiwa Spika, nina ishu maalum. Mheshimiwa Spika, tangu kitokee kifo cha mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kweli Mheshimiwa Spika, mambo ambayo sasa yameanza kuwekwa kwenye mtandao yanahatarisha amani. Ni hatari kwa nchi yetu, ni hatari kwa taifa letu, na vyombo vya usalama vimebaki kimya. Mfano Mheshimiwa Spika, ukifungua mle unakuta sasa wamemuweka Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Kikwete, wamemuweka Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu Kinana, wamemuweka bule Nape, na wewe Spika umu. Sasa nani atafuata? Mheshimiwa Spika, hii ni hatari. Na watu hawa ambao nani lazima tukemee kwa jambo ambalo wanaweka kutugombanisha Watanzania, kwamba watu hawa ni hatari, ndio waliofanya vitu ambavyo wameandika mle. Mheshimiwa Spika, hili ni hatari, tukiliacha likaendelea, kesho hatujui atawekwa nani. Mheshimiwa Kikwete akapumzika, amefanya kazi yake nzuri, Akapumzike Mzoga kule, na Kinana naye akapumzike. Huyu Nape, Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, 2013 na 14 mpaka na 15 uchaguzi, Nape huyu na Kinana walizunguka miaka mitatu kutafuta kura za CCM, na Nape huyu alikatwa mpaka kiganja huyu Nape huyu. Na ni Kinana alipata maumivu ya bega mpaka alikwenda kutibiwa. Mheshimiwa Spika, tuache. Wewe sasa wameanza kukuweka kwenye mtandao. Jamani, spika wetu anafanya kazi nzuri, tumwache spika afanye kazi yake. Swala la Bagamoyo, spika alichosema kibaya ni nini? Kibaya ni nini? Amesema mkataba ile ijadiliwe. Ijadiliwe. Nyinyi ndio mna uwezo wa kusema hiki hakifai, hiki kinafaa. Bunge hili tunaelewana ndugu zangu, spika alichosema kibaya nini? Leo kwenye mitandao, spika sijui nini.
Asante sana.
Niombe ndugu zangu, tumwache spika na naibu spika waendeshe bunge hili vizuri.
Asante.
Mheshimiwa Spika, nakupenda.
Asante Mheshimiwa Deo Sanga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana.